Nyerere wa kwetu wa Tanzania, ndio nguzo yetu wote wananchi.
Karibu katika Nijuze Nikujuze Tujuzane, na leo tunaenda kuangazia historia fupi ya hayati baba wa taifa. Hapa namzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mnamo mwaka 1922 Aprili 23 katika kijiji cha Butiama wilayani Musoma mkoa wa Mara nchini Tanzania. Wakati ule ilitambulika hasa kama Tanganyika. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mmoja kati ya watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanati. Alipokuwa mtoto wa Nyerere alichunga mifugo ya baba yake. Katika umri wa miaka ya 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Baada ya kuhitimu masomo yake ya shule ya msingi, aliendelea kusomea shule ya misionari ya Wakatoliki huko Tabora. Katika umri wa miaka 20 alibatizwa na kuwa Mkristo Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisomea elimu yake ya ualimu huko Makerere, Kampala nchini Uganda kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1945. Lakini mnamo mwaka 1949 alipata scholarship ya kwenda kusomea kwenye chuo kikuu cha Edinburgh, Uskoti, Ufalme wa Muungano. Akapata MA ya kihistoria ya uchumi. Alikuwa Mtanganyika wa kwanza kusomea katika chuo kikuu cha Uingereza na wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanganyika. Aliporejea kutoka masomoni, alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis iliyoko karibu na Dar es Salaam. Kazi hiyo ilimpatia jina ambalo lilimkaa maisha yake yote, jina la Mwalimu. Lakini pia mnamo mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association, yani TAA. Mnamo mwaka 1954 alibadilisha jina la chama cha TAA kwenda chama cha Tanganyika African National Union, yani TANU, ambacho kilikuwa chama cha kisiasa zaidi kuliko TAA. Alijiuzulu ualimu na kuzunguka nchi nzima ya Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta umoja katika kupigania uhuru. Uwezo wake wa kuongea na kuunganisha watu uliwawezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji wa damu. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mnamo mwaka 1958, lakini mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake, na tarehe 9 Disemba mwaka 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru. Aliongoza Tanganyika kutoka katika mwaka 1961 hadi mwaka 1964 kama waziri mkuu. Alafu kama rais baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, aliongoza Tanzania kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1985 kama rais. Tarehe 5 Februari mwaka 1977 aliongoza chama cha TANU kuungana na chama tawala cha Zanzibar Afro Shirazi Party na kuanzisha chama kipya cha CCM akiwa mwenyekiti wake wa kwanza.
Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuwaongoza Watanzania wajenge ujamaa nchini mwao. Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuwaongoza Watanzania washirikiane na Waafrika wenzao kuleta uhuru na umoja katika Afrika nzima.
Mwalimu Nyerere aliendelea kuongoza taifa hadi kufika mwaka 1985 alipoachia nafasi rais wa pili Ali Hassan Mwinyi. Alipostaafu rais mnamo mwaka 1985 alirudi kijijini kwake Butiama ambapo aliendesha shughuli zake za kilimo. Lakini hata hivyo aliendelea kuongoza CCM hadi mwaka 1990 na kuwa na athari kubwa katika siasa ya Tanzania hadi kifo chake. Pamoja na hayo alianzisha taasisi yenye jina lake. Lakini mwaka 1996 alionekana akiwa mpatanishaji wa pande mbalimbali za vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Burundi. Lakini ilipofika tarehe 14 Oktoba mwaka 1999 aliaga dunia katika hospitali ya St. Thomas mjini London baada ya kupambana na kansa ya damu.
Nyerere was every inch a builder and one Of the great leaders of our time.
Mwalimu Nyerere alizikwa mahali alipozaliwa kijijini kwake huko Butiama. Mara nyingi anatajwa kama baba wa taifa. Kwa hakika aliathiri kuliko yoyote yule. Mwalimu Nyerere ndiye mwasisi wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea iliyotangazwa hasa katika Azimio la Arusha.
Zote vitendo vyetu viwe ni vitendo vya maadili ya kijamaa katika nchi yenye heshima, haki na usawa kwa watu wote.
Mwalimu Nyerere ni mmoja kati ya viongozi wachache waadilifu waliokwepa kujilimbikizia mali, kati ya viongozi wachache wa Afrika ambao wameacha madaraka kwa hiari yao wenyewe baada tu ya kutawala kwa muda mrefu, huku akiwa bado anapendwa na wananchi.
Nyerere, Nyerere, Nyerere. Mwili Nyerere atuye Tanzania.
Na huo ndio mwisho wa Nijuze Nikujuze Tujuzane, na leo tuko naangazia hasa maisha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikusihi tu usikose kufuatilia makala nyingi zaidi katika application yetu pendwa kabisa ya Poa TV. Asante.